Yes, karibu tena katika Mdope Ujuzi. So leo nitakuonyesha ni kwa namna gani ambapo unaweza ukatuma ajira ambazo zimetangazwa na Wizara ya Afya. So kulipata tangazo, utaingia katika Google na utatafuta Wizara ya Afya ili kuweza kupata website yao ambayo inaenda kwa address ya moh.go.tz. Katika sehemu ya matangazo, ukishuka chini kabisa katika website hii, sehemu ya matangazo, utakutana na tangazo ambalo limetangazwa tarehe 7. So ukibofya hili tangazo litafunguka likiwa na maelekezo na hizo nafasi husika. So kitu cha msingi utasoma hili tangazo. Lengo sio kwamba ni kusomea hili tangazo, ila lengo ni kuelekeza ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukatuma hizi ajira. Kwa ufupi sana, tangazo hili linataka nafasi 9483 kwamba katibu wa Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma kwa niaba ya sekretarieti za mikoa na mamlaka za serikali za mitaa inakaribisha maombi ya kazi kutoka kwa Watanzania wenye sifa na uwezo wa kujaza nafasi 9483 kama ilivyoainishwa katika tangazo hili. Kwa hiyo tangazo hili litakuwa lina kuonyesha wewe kwamba ni kwa namna gani ambavyo unaweza ukajaza, na kila ajira imetoa sifa, imewekewa na idadi ya watu wanaotakiwa pamoja na ngazi ya mshahara husika. So utalisoma tangazo hili kwa kuingia katika website ya hiyo TAMISEMI, I mean website ya Wizara ya Afya, au utaipata katika linki hapo chini kwenye description. Maelezo ya jumla kwa ufupi sana pia anasema muombaji awe ni Mtanzania, vile vile muombaji awe tayari kufanya kazi katika mazingira yote. Vile vile waombaji waambatanishe maelezo binafsi yanayojitosheleza, details, yani CV yenye anwani na namba za simu ambazo zipo hewani. Vile vile mdhamini ni lazima awe na referees watatu. So vile vile maombi yote yaambatanishe vyeti vya taaluma, maelezo, nakala na vyeti vilivyothibitishwa na mwanasheria, wakili, ambavyo ni vyeti vya kuzaliwa, kidato cha 4, kidato cha 6 na wale waliofikia kiwango hicho na vyeti vya wahitimu mafunzo mbalimbali, kuzingatia sifa za kazi husika. Kwa cha msingi ni kwamba vyeti vyao ni lazima viwe vimethibitishwa na mwanasheria. Muhimu zaidi ni kwamba kumbuka kuambatanisha barua yako ya maombi ya kazi iliyosainiwa pamoja na vyeti vya elimu. Anwani ya barua hiyo ielekezwe kwa hiyo utakapokuwa unaandika barua yako ielekezwe katika ofisi ya Rais, Sekretarieti ya Ajira katika Utumishi wa Umma SLP 2320 Dodoma. Vile vile maombi yote yatumwe kupitia katika mfumo wa kielektroniki, yani wa ajira portal, kupitia anwani hii hapa. Na kama hujawahi kujiunga unaweza ukabofya viunganishi hapo chini kwenye linki kwamba kuna video nimekuwekeni jinsi ya kuandika CV, jinsi ya kuandika barua, vile vile jinsi ya kutuma haya maombi tu.
Ajira Portal, utabofya alama ya enter. Option ya kwanza kabisa itakayokuletea hii hapa, ambayo ni ina website kama ambayo tumeelekezwa, basi utakuja utaifungua. Sasa huu mfumo unakuhitaji kwanza ujisajili. Hapa juu kabisa kuna hivi vitufe vya home, vacancy na feedback. Sasa unachotakiwa kukifanya kama wewe hujawahi kujisajili ni lazima uje kwenye register. Kama ulishawahi utaingia login, na kama ni mara ya kwanza utabonya register, utaweka email yako, utatengeneza password, alafu utabofya register. Sasa unachotakiwa kukuzingatia hapa ni kwamba email utakayoiweka ni lazima iwe email active, kwa sababu baada ya kuregister kuna link itatumwa kwenye email yako ili uweze kuconfirm kwamba wewe ndiye ambaye ulikuwa unataka kujiunga na huu mfumo. Kwa hiyo hapa home, kama umeshajisajili, let's say kunakuwa kuna hii category hapa chini inaonekana hii hapa. Hii imekuwekea katika mnyumbuliko kwamba ajira zinawekwa katika kada, categories, katika vitengo. Ukisha login, kwa mfano umeshajisajili, umeconfirm email yako, utakuja login, uta login.
Ukilogin, hatua ya kwanza inayokuletea hapa ni profile. Sasa hii profile imeshajazwa mpaka kufikia asilimia 80 na ngapi? 89. Sasa hapa kuna mwongozo hapa nje kwamba unachotakiwa kukifanya kwanza lazima umalizie hiyo profile yako kwamba ifike angalau asilimia zaidi ya 80 na uweze kuweka wale referees. Na kuna kila hatua sehemu moja baada ya nyingine ambayo unatakiwa kujiunga na hii ajira portal. Kwa hiyo kushuka chini utaona na hizi categories. Na kupata hiyo menu ya kuedit, kama ni mara ya kwanza unakuja kwenye nukta hizi tatu. Wanaotumia simu huwa inakuwa kama ni alama hizo. Alafu kisha zi click watakuhitaji uweke NIDA, uweke passport, personal details, uweke academic qualification, mambo ya elimu, professional qualification, language proficiency, working experience yako ipoje. Ni zifu kama unatengeneza CV. Kwa hiyo zote lazima uzijaze na uwe una viambata vyake. Yaani unapojaza ni lazima uwe na viambata, kwa maana hizi hapa zinakuhitaji wewe. Unapoongeza huku juu asilimia zako zinakuwa. Ukiweka kama ulikuwa na sifuri unapoanza, kila unapoongeza hivi vidubwasha ni vile ambavyo akaunti yako inazidi kujaza vitu. Kwa hiyo utakuja mpaka mwisho kabisa kwenye other attachment, let's say utaweka pale labda ni cheti cha kuzaliwa, ni nini na kadhalika. Vile vile hapa kwenye declaration unakubaliana kwamba wewe ulizojaza hizo taarifa ni zipo sahihi na kwa usahihi kabisa. Kwa hiyo ukishamaliza kujaza umefika asilimia kadhaa, unakuja hapa kwenye vacancy. Hapa hivi ndipo unapo apply. Ukishachagua hiyo vacancy, maana itakuleta kwenye ile category ya kazi zote ambazo wewe unaomba. Mfano hizo vacancy ndio hizo zimekuja. Ukiona zipo nyingi huelewi, unakuja hapa home ili uweze wewe kukurahisishia kwamba unataka hii category ipi. Kwenye hii education utarudi hapa. Kwa hiyo mwishoni kabisa watakutaka uattach barua ambayo utaiattach na kuituma. Na maombi yako yote kuyafuatilia yatakuwa katika hapa my application. Kama umeshamaliza kujaza kila kitu na umetuma, yatakuwa hapa kwenye my application. Sasa mimi sijatuma bado, kwa hiyo hivyo ndivyo inavyokuwa. So kama una swali lolote kuhusiana na jambo lolote katika huu mfumo wa ajira portal, tafadhali usisite kuachia comment au kunicheck inbox katika namba ambayo nimekuachia hapo chini. Shout out until next time. Bye bye.